Yes, Harmonize amedhihirisha kwamba liko jambo ambalo linaweza kuhappen soon kwenye maisha yake, umeona eh? Na viashiria vimeanza kuonekana kwa sababu Harmonize amekuwa akitoa feeling kuhusiana na issue nzima za kukaa peke yake sasa hivi, na toka mjengo umekamilika ule wa kijiji cha Konde ama Konde Village, amekuwa akiishi peke yake, na tumeona moments pia ambazo Harmonize amekuwa akishare na sisi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiuzungumzia mjengo ulivyokuwa mkubwa, mjengo ulivyokuwa na kila kitu. Umeona mjengo umekuwa na magari mengi, lakini kama kuna kitu anakimisi hivi kwenye maisha yake kwa sababu hayuko kwenye mahusiano tena mara baada ya kuachana na Kajala. Na tuliona kitu ambacho kilifanya wao na Kajala waachane ilikuwa ni tetesi za Harmonize kutaka kumu-approach mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa kwa maadili ya Kiafrika ni kitu ambacho hakiwezekani, umeona eh? Manake Harmonize alikuwa na date na Kajala na Paula alikuwa ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo isingewezekana Harmonize kutembea na Kajala alafu aje atembee na Paula mtoto wake na Kajala. Umeona bwana, ni issue ambayo haiwezekani, lakini kimaadili ya Kiafrika pia ni issue ambayo haiwezekani. Sijui kama huko duniani pengine kuna nchi ambazo zinaweza kukubali kacha kama hii, baba wa kufikia akatembea tena na mtoto ambaye amemkuta yuko tayari kishazaliwa kwa mwanamke ambaye ana date naye kwa wakati huo. Umeona bwana. Sasa breaking news hapa ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa na mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Chantel. Mtoto wao anaitwa Zuu. Ameonekana yuko na mtoto wake huyo Zuu kwenye mjengo wa Konde Village, na kitu kikubwa ni kwamba Harmonize amekuwa akijaribu kuzungumza masuala ya upweke siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo hatujaona official release ya mahusiano mapya ya Harmonize. Inavyoonekana Harmonize ameshamaliza tofauti zake na mzazi mwenzake Chantel. Ndio maana tunaona pia moments ambazo Harmonize yuko na mtoto kwenye mjengo wa Konde Village. Manake huwezi ukakaa sehemu nzuri alafu ni mpya bila familia yako kufahamu unaishi wapi. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho mashabiki wanaweka kama alama ya kuuliza hivi ni kwamba why Harmonize ametoka kuzungumza hivi karibuni tu kwamba amechoshwa na maisha ya upweke, alafu leo tunamuona yuko na mtoto wake mdogo ambaye kwa mazingira ambayo yanaonekana ni kwamba mama yake hayuko mbali, aidha yuko ndani ama amekuja na mama yake ili kuja kumsalimia baba yake. Sasa kitu gani ambacho kinafuata? Pengine inawezekana wamemaliza tofauti zao na wanaweza kutangaza kitu kingine kipya, aidha ndoa ama na vitu vingine, kwa sababu hata kitu ambacho amekishare Harmonize hivi karibuni alisema kupitia Insta story yake kwamba yeye hakuzaliwa kuja kuchezea mabinti. Hii ni kauli tata sana kama unaweza ukaitafakari na ukaifikiria vizuri, umeona eh? Manake kama ataishia kumzalisha huyu mama yake na Zuu, itabeba ile kauli ya kwamba Harmonize yuko kwa ajili ya kuchezea wasichana ama mabinti ama wanawake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ameiona kauli hii na akiitafakari vizuri, basi tutegemee kwamba Chantel amerudi kwa Harmonize na wanakuja kujenga familia sasa, kwa sababu hata Harmonize alisema kwamba historia ya mapenzi ambayo inafuata itakuwa ni historia ambayo itafikia kwenye uchumba, itafikia kwenye ndoa na hatimaye itafikia kwenye familia kubwa ambayo itakuwa na watoto ndani yake. Umeona bwana? Yes, share na sisi chochote ambacho unaweza kumshauri Harmonize, kama aje tu na mwanamke mwingine ambaye pengine hakuwahi kudate naye, hakuwahi kupita naye, hakuwahi kuwa naye na historia yoyote ya mapenzi, ama arudiane na mzazi mwenzake. Dondosha comment hapo chini kwenye uwanja wa maoni hapo, alafu Harmonize pia anapitia comment zenu, pengine anaweza akawa na jambo la kulifanya kutokana na ushauri wenu. Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul. Ciao.